Anasema ittafaqa alfuqahau, wameafikiana wanavyuoni au wanafikihi au wanasheria, ala annahu, ya kwamba yashtaritu, inashartishwa liujubi lhaji, ili iwajibike hija, ashurutu latiya, masharti yafuatayo. La kwanza alislam, lazima mtu awe Muislamu, kwa maana kafiri hakuna wajibu wa hija. Lakini pili, albulughu, lazima awe alishabaleghe, kwa maana mtoto mdogo ambaye hajabaleghe kwake hakuna wajibu wa hija. Tatu, alaqlu, lazima awe na akili, maana yake mwendawazimu si wajibu kwake kuhiji. Lakini nne, alhurriya, awe muungwana, awe huru, kwa maana asiwe mtumwa, kwa maana ya kwamba mtumwa hana wajibu wa hija. Lakini tano, alistitaa, awe na uwezo, na huu uwezo umegawika nyanja nyingi tu, sio kwamba uwezo wa kifedha tu, la, tutaona huko mbele inshallah. Faman lam yatahaqqaq, yoyote ambaye lam yatahaqqaq, hayakuthibitika fihi, kwa fihi ndani yake, hadhihi ashurutu, sharti hizi kwake hazikuthibitika, kwa maana hana, fala yajibu alayhi alhajj, si wajibu kwake hija. Wadhalika, na yamekuwa hayo, anna alislama, kwamba Uislamu, yani kule kuwa Muislamu, walbulughu, na kubaleghe, wala aqli, na kuwa na akili, matatu haya shartun litaklifi, ndiyo sharti ya kupata taklifa, ya kukalifishwa. Yani mtu ili awe mukallaf, kwa maana alazimikiwe na sheria, lazima awe ni Muislamu, awe na akili, awe alishabaleghe. Huyu atakuwa ni mahala litaklifi, kwake inakuwa ni sehemu tayari anastahiki kukalifishwa na sheria. Wanasema wadhalika, yamekuwa hayo, anna alislama walbulugha, kwamba kule kuwa Muislamu na kubaleghe, wal aqli, na kuwa na akili, shartun litaklifi, ni sharti ya mtu kuwa mukallaf, yani kulazimikiwa na sheria. Tena sio kwenye hija tu, fi ayati ibadatin, katika ibada yoyote, minal ibadati, miongoni mwa ibada, hata sala, hata funga, lazima awe Muislamu, lazima awe alishabaleghe, lazima awe ana akili, basi ndio itakubalika na atakuwa ana wajibu wa kufunga au ana wajibu wa kuswali au kufanya ibada nyingine. Fala yajibu alayhi alhajj, kwa hiyo haitawajibika hija. Sawa sawa, anasema ibada min alibadat. Wa fil hadithi, katika hadithi imekuja hivi, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, rufia alqalamu an thalathin, imenyanyuliwa kalamu, haiandiki si mema si mabaya kwa watu watatu. Haiandiki pale kwenye daftari la kuandikia mema au mabaya, kalamu imenyanyuliwa, haiandiki watu watatu. Wa kwanza, aninaimi, kwa aliyelala. Mtu akiwa kalala, basi yale yote atakayoyafanya usingizini hayaandikwi, hata asome Qur'ani kwenye usingizi na kwa tajwidi nzuri tu, lakini kalala, basi haandikiwi. Na pia akifanya madhambi kwenye usingizi, tuchukulie mfano aweweseke atukane ndani ya usingizi, basi hayachukuliwi, kalamu haiandiki. Ani naimi hasta yastaikidha, mpaka aamke. Sasa ukishaamka ukifanya pale kwenye ukiwa uko macho, hapo sasa kalamu itashuka na itaandika. Lakini wa pili, wa anisabii, na mtoto mdogo, hata yashiba, mpaka afikie kijana, manake ya baleghe. Mtoto mdogo kalamu haiandiki kwake, hajafunguliwa kaunti ya kufunguliwa yeye bado, mpaka awe baleghe, kalamu kwake ndio itaanza kuandika mambo yake. Wa anil ma'tuhi, na watatu yule aliyekuwa amechanganyikiwa, yani aliyekosa akili, hata yaqila, mpaka akili irudi. Akili ikirudi, Basi tayari atakuwa anaandikiwa. Mwenda azimu haandikiwi kitu. Walhurriya, na ule kuwa mtu huru asiwe mtumwa, maana yake pia nayo shartun, ni sharti liujubi alhaji, ya kuwajibikiwa hija. Pia mtu lazima awe huru asiwe mtumwa. Kwa nini? Lianna ibadata, kwa sababu ibada takotadhi waktan, ibada yoyote sio hija tu, ibada ile ya hija ni ibada ambayo inahitaji wakati. Wayashtaritu fiha alistitaa, kwanza inahitaji wakati, siku karibu 8 zile watu wanaenda kule. Sasa yeye huo muda hana, maana ni mtumwa huyu, ni mtumwa wa watu. Kwa hiyo ina maana bosi hawezi kumvumilia akaweza kumpa huo muda, hana huo muda kufika, inahitaji wakati. Lakini pia wayashtaritu fiha alistitaa, pia inashartishwa uwezo. Mtumwa uwezo hana, sababu hamiliki kitu mtumwa, anachochuma chochote ni cha bwana mkubwa. Walistitaa inahitaji na uwezo. Bainama alabdu, wakati mtumwa mashughulun, yeye anashughulika siku zote bihuquqi sayyidihi, kutekeleza haki za bwana wake, wa ghairu mustati'i, na hana uwezo wa kwenda hija. Wa amma alistitaatu faliqauli Allah, anasema ama sharti ya kushartishwa kwamba lazima mtu awe na uwezo, hii faliqauli llahi taala, ni kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu aliposema walillahi ala nasi, na Allah amewalazamisha watu hijjul baiti, kuhiji katika nyumba, man istataa ilaihi sabila, man istataa, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo ilaihi, wa kufikia huko, sabila, lazima awe na njia za kufikia, manake awe na nauli au awe na kipando na masurufu mbalimbali ya kutumia njiani. Thumma, kisha tatahakkaku listitaa, utathibitika ule uwezo, bima, sio thumma, bima, kwa mambo gani sasa? Tatahakkaku listitaa, utapatikana, utathibitika uwezo. Sawa, tushaona kwamba miongoni mwa sharti lazima mtu awe na uwezo. Huu uwezo utathibitika vipi mpaka mtu ambiwe tayari yeye ana uwezo? Bima ni kwa mambo gani? Tatahakkaku listitaa, utathibitika uwezo kwamba mtu ataambiwa yeye tayari ana uwezo. Anasema tatahakkaku listitaa, utathibitika uwezo allati, ambao hiya shartun, ni sharti min shuruti alwujubi, miongoni mwa sharti za kuwajibikiwa hija. Uwezo huo utathibitika bima yaati, kwa haya yafuatayo. Bima yaati, kwa haya yafuatayo. Kwanza kabisa, an yakuna almukallafu sahihul badan, awe yule mukallafu ambaye sheria ishamlazimu, lazima awe sahihul badan, awe mwili wake ni mzima, si mgonjwa. Kwa maana ya kwamba kule mtu kuwa na pesa tu bado istitaa haijatimia kama atakuwa mwili wake si mzima kiafya. Kwa hiyo miongoni mwa istitaa vile vile anasema an yakuna, awe almukallafu, huyo aliyekalifishwa na sheria, sahihul badan, awe ni mzima mwili wake. Kwa nini? Fa inna ajaza anil haji, kwa sababu akiwa anashindwa kuhiji, lishaikhukhati, pengine kwa sababu ya shaikhukha, uzee, kisha kuwa mtu mzima sana, hawezi. Ikiwa ni hivyo, au zamanatin, au pengine hawezi ni kwa sababu ya paralyze, kwamba yeye tayari amepooza viungo fulani, hawezi kwenda kufanya hija. Au maradhin, au pengine hawezi kwa sababu ya ugonjwa fulani, la yurja shifauhu, ugonjwa ambao hapatarajiwi kupona kwake. Mtu kama huyu lazima itamlazimikia ihijaju ghairuhu, ahijiwe na mtu mwingine, anhu, mtu huyo kwake atakwenda hijiwa. In kana lahu malu, lakini atakwenda hijiwa na mwingine ikiwa anayo mali ya kuhijiwa. Wasayati, na itakuja kuelezewa fi mabhathi lhaji, katika tutakapofanya tapiti ya hija, anil ghairi, kuzungumzia hija kuhijiwa mtu mwingine, itazungumziwa hiyo kwamba mtu anatakiwa ahijiwe vipi na kwa masharti gani.
Lakini pili, antakuna tariqu amina, miongoni mwa uwezo, kwanza mwili uwe vizuri, lakini pili, antakuna tariqu, iwe na hiyo njia aminan, iwe ina amani. Hiyo njia ya kuendea huko Maka huko iwe kuna usalama huko njiani. Ikiwa usalama hakuna, basi istitaa pia hamna. Hata kama una uzima wa kiwiliwili, pesa unayo ya kumwaga, bado itakuwa manistataa istitaa, we bado huna. Kwa ina maana wajibu wa hija kwako utakuwa bado, kuwe kuna usalama huko njiani. Bihaithu, katika hali ambayo yamanu lhaju, apate amani yule hija haji, ala nafsihi wa malihi, awe na amani yeye mwenyewe na mali yake. Ikiwa huko njiani kutakuwa na vibaka wanakabakaba na hakuna njia ya kupita ila hiyo, basi istitaa bado kwake. Au pengine kuna vita na hakuna njia ya kupita ila wapite nchi hiyo, na hiyo nchi ndio vita hakupitiki, basi istitaa hata kama yeye ni mzima wa kiwiliwili, ana mali, bado istitaa haijatimia, yeye si mustati. Na kwa kuwa si mustati, maana yake atakuwa bado wajibu wa hija kwake haujawa kwake, lazima apate amani yeye mwenyewe na mali yake. Falau khafa ala nafsihi, kama atahofia nafsi yake huko njiani, min quta'i tariqi, kutokana na wale majambazi wanaita quta'i tariqi, wakabaji kabaji, wapigaji pigaji, wakabaji, akihofia hao, au wabain, au pengine anahofia maradhi mabaya, kuna maradhi ya kuambukiza sehemu fulani, bado istitaa. Au khafa ala malihi, au pengine anaogopea mali yake kuibiwa njiani, min an yuslaba minhu, kutoku, yani anaogopea mali yake, min an yuslaba, kunyang'anywa, minhu, mali hiyo, fahuwa, basi mtu huyo, mimman lam yastati, ni miongoni mwa yule ambaye lam yastati ilaihi sabila, bado hajakuwa na uwezo wa kufikia huko, kwa hiyo hija kwake bado. Wakad ikhtalafa alulamau, na kwa hakika wamekhtalifiana wanavyuoni, fima yu'khadhu fi tariqi, kuhusiana na kile kinachochukuliwa mle njiani. Vipi? Wamekhtalifiana wanavyuoni fima yu'khadhu fi tariqi, katika yale yanayochukuliwa mle njiani. Kule njiani katika safari kuna mapato fulani, pengine umepita boda hili lazima ugonge kwamba kuna malipo fulani ulipe, pengine kuna rushwa fulani lazima utoe ndio ugongewe, yamo hayo. Sasa maulama wamekhtalifiana kuhusiana na yale mapato mengine yukhadhu fi tariqi, ambayo yanakuwa yanachukuliwa mle njiani kwa wasafiri wakipita sehemu fulani, kunakuwa na mapato fulani, si halali kwa kweli yale mapato yanakuwa, lakini ndiyo lazima wewe ili upite lazima uwalipe watu mambo haya. Wametofautiana hoje hizi nazo ni lazima zimo katika istitaa au hazimo hizi? Waelewana? Min almaksi, kutokana na kodi, walkaushan, na ada au hatimiliki. Hal, je, yuaddu udhran, hizi nazo zinahesabiwa kuwa ni udhuru muskitan lilhaji, ambao utaondosha wajibu wa hija, amla, au haziondoshi wajibu wa hija? Kwamba je, istitaa lazima utimize matumizi na yale marushwa rushwa ya mule njiani. Ikiwa wewe unamiliki nauli lakini vile marushwa rushwa ya njiani huyamiliki, utaingia kwamba wewe huna istitaa, au zile hazihesabiwi kwamba zile haziingii kwenye istitaa? Nafahamika? Je, zinaingia hizo kwamba ni udhuru, kwamba mimi bwana lazima nikienda Maka lazima kuna nchi fulani nikipita lazima pale ulipe kiasi fulani, na mie sina hiyo, na kwa kuwa sina, ina maana siwezi kupita pale, lazima nilipe malipo fulani. Haya yanahesabiwa ndani ya istitaa yamo, au haya hayaingii katika istitaa? Kwamba ikiwa wewe si hujamiliki hicho, utakuwa wajibu wa hija bado kwako, au wajibu utakuwa ushakwajibika kwako. Haya mambo ya makodikodi hayaingii hesabuni, hayaingii kwenye sheria. Dhahaba Shafi'i, amekwenda kusema Imam Shafi'i wa ghairuhu, na wengine wasiokuwa yeye, Wao wanasema ila i'tibarihi udhran, wanazingatia kuwa huo pia ni udhuru musqitan lilhaji, ambao unadondosha wajibu wa hija. Kwa maana kwa mujibu wa Imam Shafi rahimahullah na wenziwe, wao wanaona ikiwa wewe umemiliki nauli, umemiliki mambo yote, lakini hujamiliki, huna pesa za kulipalipa mule kwenye zile kodi kodi ambazo pengine zitakuwa zimo, hiyo humiliki, basi kwa mujibu wa Imam Shafi na wenzake wanaona wewe si mustatii lilhaji sabila, we bado hujakuwa mustatii, manake hija kwako bado haijakuwajibikia. Tena wa in qalla alma'khudhu, hata kama kiwe ni kidogo kile kichukuliwacho njiani, basi wewe madhali huna, basi wewe utakuwa si mustatii. Hiyo ni Kishafii na wenziwe. Lakini wa inda almalikia, wa upande wa Imam Maliki, wa watu wa Maliki, wao wanasema la yuaddu udhran, hizo kodi kodi za rushwa rushwa zilizokuwa si za batili, zilizokuwa za batili njiani, hizi hazihesabiwi kuwa ni udhuru. Kwa maana wewe ukimiliki tu yale malipo mengine yaliyokuwa ya lazima, haya yaliyokuwa si ya lazima waliopanga panga watu, haya kwa mujibu wa Malikia, haya hayaangushi wajibu wa hija. Wewe utakuwa una wajibu wa hija, utafanyaje? Utajua wewe ukwepe vipi? La yuadu udhran illa, isipokuwa idha ajhafa bisahibihi, isipokuwa zitakapofikia kuwa ajhafa lisahibihi, kwamba itapelekea mtu ajhafa, kudhulumika, kuteseka yule sahibihi, kwamba ikiwa hujalipa pengine utakamatwa, utatiwa gerezani, utafungwa, utafanyaje? Hapo itabidi udhura. Nafahamika. Au takarrara akhdhuhu, au ikifikia wakati ikawa inakaririwa kuchukuliwa, kwamba unapita hapa unachukua, na pale lazima uchukuliwe, na pale lazima utoleshwe, na pale lazima ulipishwe. Kwa hapo sasa inabidi itakuwa ni udhuru. Hiyo kimalikia. Sharti la tatu na la nne, an yakuna malikan lizadi, baada ya kumiliki afya katika kiwiliwili, lakini kumiliki njia kuwa salama. Tuko pamoja eh? Njia kuwa nini? Kwanza kumiliki kuwa na uwezo wa kiafya, uzima wa afya, sawa jamani. Pili, njia iwe nini? Salama. Tatu, an yakuna malikan lizadi, lazima awe amemiliki matumizi, zadi matumizi. Na nne, waraha, kipando pia, usafiri. Kwa hiyo amiliki matumizi ya mle njiani, atataka kula yeye, atataka kufa kwenda chooni na vyo mpaka ulipie siku hizi humo, tuko pamoja eh? Atataka hivi na hivi, atataka kula na hivi na hivi, makazi na awe na masurufu zadi matumizi, lakini waraha pia awe na usafiri. Maana yake si usafiri kwamba lazima umiliki gari, yani uwe una nauli. Walmu'tabaru, na kinachozingatiwa fi zadi, kwenye yale matumizi, an yamlika ma yakfihi, anatakiwa amiliki kinachomtosha yeye, mimma yasihu, miongoni mwa kitu ambacho kitasababisha kupatikana uzima bihi, ndio badanihi, kupata uzima wa mwili wake, manake uwe na matumizi ya matibabu njiani. Wayakfi man yauluhu, lakini pia na amiliki cha wale ambao yauluhu, wanaomlazimu yeye, pengine watoto wake, mke na wengine. Kifayatan, au miliki cha kuwashitekelezea, yauluhu, wanaomlazimu yeye, kifayatan, awe na utoshekaji, iwe kitu kinachotosheleza na sikutosha tu, fadhilatan, kiwe kimezidi, an nini jamani, an hawaijihi, kiwe kimezidi zaidi ya shida haja yake aslia, zile za asili, yani amiliki yeye Kitu ambacho yasihu bihi badanahu, kitamwezesha yeye kuweza kutibia mwili wake. Matibabu aina nyingi, hata kula ni matibabu jamani, eh? Kama akiumwa atapata matibabu, hajaumwa lakini ndio ataumwa na njaa, yote mwili wake uwe sahihi. Lakini wayakfi man yauluhu, na pia awe na kile ambacho kitatosheleza man yauluhu, cha wale waliomlazimu, tena kifayatan fadila, awe na kitu cha kuwatosheleza na ziada an hawaijihi alasliya, kizidi kidogo kwenye zile matumizi yao na haja zao za asili. Maana usije ukawa ndo una hiyo nauli tu. Tupo pamoja eh? Ushapanga bwana, mie kule bwana nitakula siku tatu, kwa hiyo siku tatu 30,000 mfano, ikawa uwe na ziada hakiba manake, kwa sababu lolote laweza tokea, usije kuwa omba omba. Na hawa unaowaachia manake wawe na matumizi yale ya asili na ziada, kuwe na hakiba inawalinda. Kwa sababu wewe unaweza ukapanga bwana, haya matumizi mimi nakwenda kukaa siku 8, lakini mara kule ukafika ndege likaharibika mkakaa 15, huku watu wakaanza kupita wakiomba, baba yao yuko hija. Tuko pamoja? Kwa hiyo kupatikane matumizi ya ziada kule. Ana hajati al-asliya min malbasin, awe ana mavazi ya kutosheleza yeye na familia yake, wa maskani, na makazi, yeye kule awe na makazi, manake awe na masurufu ya kupata makazi, na huku nyumbani watu wawe na makazi. Kama uliwakodia tayari uwalipie, sio kwa uko hija huku wanatolewa nje hawana kodi. Wa markabin, na uwe na kipando kinachotosheleza masuala ya vipando, manake usafiri. Wa alati, hicho kipando sio kwa yeye tu jamani, eh? Yeye na hawa yauluhu, na wanahitaji vipando hawa, twaelewana? Wanakwenda shule hawa watoto, si ndio? Wanataka nauli, ni vipando hivyo. Sio kwa tena wewe kwanza wakabidi kwanza watu hawaendi tena skuli, hawaendi kwenye safari ambazo za lazima kwa wanatakiwa kuenda, kwa sababu nauli hawana mpaka baba yao arudi. Kwa hiyo maskani wawe nayo, wa markabi, na vipando. Kwa hiyo kama wana gari basi mafuta wawe nayo uzuri mpaka unarudi. Wa alati hirfati, na hata zana zile za matumizi wawe nazo. Zana za matumizi wewe uwe nazo na nyumbani ziwepo, kama mwiko uwepo, tupo wawe wana mwiko, wana sifuria, wana vikombe. Sio wewe umeondoka watu wapita wakiazima vitu. Nafahamika? Yote ni istitaa hiyo. Alatu hirfa hatta yuaddi alfaridha, tena waweze kupata matumizi ya kuwatosheleza mpaka yule aliyekwenda kule yuaddi alfaridha, amalize kutekeleza faradhi ile, wayaudu, na arudi, watu wasijepata shida katika masuala ya matumizi. Walmu'tabaru, na kinachozingatiwa fi rahila, katika matumizi ni hayo, sawa eh? Inazingatiwa apate matumizi yake yeye yanayomtosheleza na ziada, lakini na familia yake yanayotosheleza na ziada. Kwa upande wa rahila, mu'tabaru, kinachozingatiwa fi rahila, kwa upande wa usafiri au kipando, antumkinuhu min adhihabi wal iyabi, yani awe na kipando au usafiri ambao yumkinuhu, utamuwezesha yeye min adhihabi, kwenda, wal iyabi, na kurudi. Sio una nauli ya kwenda tu kurudi, asema lifti lifti nitapata. Magari ya michanga kule hakuna. Sawa jamani. Sawaun akana dhalika an tariqi albarri, ni sawa ikiwa mtu huyo anapita njia ya bara, yani nchi kavu, basi lazima awe na nauli au usafiri wa kwenda na wa kurudi, iwe anapita an tariqi albarri, njia ya nchi kavu, au albahari, au anapita baharini, au aljawi, au anapita angani, awe na nauli au usafiri wa kwenda na kurudi. Wa hadha binisbati, na hii kuwa mtu lazima awe na usafiri wa kwenda na kurudi, Ni kuhusiana liman, kwa yule tu ambaye la yumkinuhu almashi, ambaye hana uwezo wa kutembea na miguu. Kwa nini? Libuudihi an Makkata, kwa sababu yeye yuko mbali na Maka. Yule ambaye hana uwezo wa kutembea kwa miguu ndio lazima awe na usafiri wa kwenda na kurudi. Weko pamoja, kwa sababu yeye yuko mbali na Maka. Fa amma alqarib, ama yule ambaye yupo karibu, hana haja ya usafiri, yeye akipita chochoro hapa, akikatiza hapa, katokeza hapo. Alladhi yumkinuhu, ambaye yeye inawezekana almashi ya kutembea tu, huyu fala yu'tabaru wujudu raha, kwake hakuzingatiwi kupata usafiri. Sikasema mpaka niwe na gari. We miguu tu unapiga unakwenda. Yeye haizingatiwi wujudu rahila, kupata kipando, fi haqihi, kwa haki ya mtu kama huyo. Kwa nini? Liannaha masafatan qariba, kwa sababu ni masafa mafupi, yumkinuhu almashi ilaiha, inawezekana kwake kutembea tu kwa miguu kwenda sehemu ile. Wakad jaa fi baadhi riwayati alhadith, na zimekuja katika baadhi ya riwaya za hadithi kwamba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba hakika Mtume rehma na amani juu yake, fassara sabil, amefasiri lile neno sabili kwenye aya, man istata ila sabili, kafasiri neno sabili kwenye aya bizadi warahila, kwamba maana yake ni matumizi, warahila na usafiri. Ushahidi wa hayo, fa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, kala, amesema, qila, palisema kuulizwa Mtume, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, masabil, nini sabil? Kwenye aya imetaja tu walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata ila sabil, hii sabili ni nini? Kala, akasema azadu warahila, asabili pale ni matumizi na usafiri. Rawahu Daraqutni, imepokewa hadithi ni Imam Daraqutni, wa sahahahu, na amesahihisha. Qala al-Hafidh, amesema mwana wa chuoni Hafidh, bila shaka bin Hajari au mwingineo, anasema warajihu irsaluhu, kauli yenye nguvu ni kwamba hii hadithi sio sahahahu, kwamba ni sahihi, bali irsaluhu, hadithi ni mursal. Wa akhrajahu Tirmidhi, na pia imetolewa na Imam Tirmidhi min hadithi Ibn Umar aidan, kutokana na hadithi ya Abdullah bin Umar vile vile. Wa fi isnadihi, lakini na hiyo nayo katika sanadi yake dhaafun, ni dhaifu. Wakala Abdul Haqi, na akasema huyo Abdul Haqi akasema turkuhu, njia zake za hadithi hizo kullaha dhaifatu, zote ni dhaifu. Wakala Ibn al-Mundhir, na akasema Ibn al-Mundhiri, la yuthbitu alhadithu, haijathibiti hadithi hii fi dhalika, katika jambo hilo, musnadan, katika sanadi yake haijathibiti. Wasahihu, anasema na kilichokuwa sahihi, riwayatul Hasan al-mursala, ni hiyo riwaya iliyosimuliwa na bwana Hasan ambayo ni mursal, hadithi ni mursal. Wa Ali radhiallahu anhu, na kutoka kwa Ali Allah amridhie, na yeye kasimulia kwa kusema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, man malaka zadan, yoyote atakayemiliki matumizi, warahila, na kipando au usafiri ambacho tablighuhu, kitamfikisha ila baitillahi, kwenye nyumba ya Allah, walam yahujja, halafu asende kuhiji, na uwezo huo kumbe anao, anacho matumizi anayo na usafiri wa kumfikisha anao, basi anasema fala alaihi, hakuna ubaya kwa mtu huyo anyamuta, kufa, inshaa yahudia, ima atakufa akiwa Yahudi, inshaa nasranian, au akitaka atakufa akiwa Mnasara. Yaani wewe una matumizi unayo ya kutosheleza kukufikisha katika nyumba ya Allah na kurudi, na usafiri unao wa kukupeleka na kurudi, halafu usiende kuhiji. Anasema wewe si tatizo kama utakufa Yahudi au utakufa Mnasara, sawa, yani haki yako kufa hivyo. Tumefahamiana? Wadhalika, na kwa nini imekuwa hivyo? Asema na imekuwa hivyo kwa sababu anna Allah Ta'ala, Kwa sababu Allah mtukufu yakulu, anasema walillahi ala nnasi, na Allah amewafaradhishia watu hijjul baiti, kuikusudia ile nyumba, man istataa, kwa yule mwenye uwezo, ilaihi, kwenye nyumba, sabila, awe na njia za kufikia. We unazo, hujaenda. Hadithi rawahu Tirmidhi, imepokewa na Imam Tirmidhi. Wa fi isnadihi Hilal, na kwenye sanadi yake kuna bwana mmoja anaitwa Hilal ibn Abdullah, Hilali mtoto wa Abdullah. Huyu wa huwa majhulun, ni mtu ambaye hafahamiki historia kwamba ni thika au si thika, kwa maana hadithi itakuwa ina kasoro ya udhaifu. Wal Harith, pia kuna mwingine anaitwa Harithi, na huyu bwana huyu Harithi wakadhabahu Sha'bi, Imam Sha'bi amesema jamani muongo, wa ghairuhu, na sio Imam Sha'bi tu, na wengine sema huyu jamaa ana sifa ya uongo. Wal ahadithu, na hadithi zote hizo tulizosoma hapo, wa in kanat kulluha dhaifatun, hata kama zote ni dhaifu, illa isipokuwa aktharul ulama, wanawavuoni wengi, yashtaritu lijabu alhaji, wanashartisha ili iwajibike hija azadi warahila, lazima mtu amiliki matumizi, warahila na usafiri. Liman, kwa yule ambaye naat, aliyekuwa yuko mbali, daruhu, mji wake uko mbali, basi lazima amiliki matumizi na usafiri. Faman lam yajid zadan, yule asiyepata matumizi, warahila, na kipando au usafiri, fala hajja alaihi, hakuna wajibu wa hija kwake. Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya, fahadhihi alahadith, hadithi hizi musnada, ni musnad, yani ni hadithi ambazo musnadi zimetegemezwa kabisa, min turukin hasani, na zimetegemezwa kwa njia iliyokuwa hasan, wa mursala, na nyingine ni mursal, wa maukufa, kuna nyingine maukufu zimesita njiani, maana yake ni maneno ya sahaba. Zote hizi tadullu, zinafahamisha ala anna manatul wujubi, ya kwamba manatul ujubi, sababu ya kuwajibishwa hija, azadi, ni lazima mtu awe na matumizi, warahila, na kipando au usafiri. Tena maa ilmi nabii, pamoja na kwamba mtume alikuwa anajua anna kathira minan nasi, kwamba wengi katika watu yakdiruna ala almashi, wana uwezo wa kutembea tu kwenda kwa miguu, lakini alisema hivyo. Wa aidan, vile vile, fa inna Allaha qala, kwani Allah kasema fil haji, kwenye hija kasema hivi, man istataa ilaihi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda huko, awe na njia ya kumfikisha huko. Imma an yu'niya alqudra, hapa aliposema awe na uwezo wa kufikia njia huko, imma inawezekana ikawa an yu'niya, ikakusudiwa alqudrata almu'tabira, ni uwezo ambao unazingatiwa fi jamii alibadati, ule uwezo ambao unazingatiwa kwenye ibada zote, ndio uwezo ule ule. Inawezekana ikawa uwezo ni ule uwezo ambao unazingatiwa kwenye ibada zote, kwamba uwe na uwezo, basi uwezo huo pia na kwenye hija unatakikana uwezo huo huo. Wa huwa, na uwezo wenyewe mutlaqil almuqna, ni ule uwezo wa moja kwa moja ulioachiliwa, au qadran zaida, au awe na kiwango kilichokuwa cha ziada, uwezo wa ziada, sio ule wa kawaida tu. Zaidan ala dhalika, awe na uwezo wa ziada zaidi ya ule wa kawaida. Fa in kana almu'tabaru alawwal, kwa hiyo ikiwa uwezo uliozingatiwa ni ule wa mwanzo, manake ni ule mutlaq tu ulioachiliwa, kwa maana uwezo wa kuweza kufika tu moja kwa moja, basi lam tahtaju ila hadha takyidi, hakutahitajika kuwekwa vifungo hivi kwamba lazima uwe na uwezo wa kuzidi na hivi na hivi. Kalami kama lam yahtaju ilaihi, kama ambavyo haikuzungumzia hoja hizo fi ayati as-sawm, kwenye aya zilizokuja kuwajibisha kufunga, wassalati, na kwenye sala. Falam kama lam yahtaju ilaihi, kama ambavyo haikutolewa hoja Fi ayati saumi, kwenye aya zinazungumzia funga kwamba hakuna uwezo wa funga, kwamba lazima uwe na uwezo wa kufunga na ziada. Tuko pamoja? Na kwenye sala haikuja kwamba uwe na uwezo wa kuswali na ziada. Kwa hiyo faulima, kwa maana hiyo basi itafahamika anna almu'tabar, kwamba kinachozingatiwa qadrun zaidun ala dhalika, lazima mtu awe na uwezo uliokuwa umezidi zaidi ya hapo, siwe na kuweza kufika tu, uwe na ziada. Walaisa huwa illa almal, na hakuna uwezo wa kusudiwa hapo isipokuwa hapo uwezo wa kusudiwa mali, kwa uwe na mchenji ya ziada. Wa aidan vile vile, fa inna alhaja, isitoshe hija ibada, hija ni ibada muftaqiratun ila masafa, inahitaji masafa ya safari. Muftakira, hija ni ibada muftakira ambayo inahitaji ila masafa, lazima ukate masafa uende ndio ufike hija. Kwa maana hiyo basi faftukira ujubuha, kwa hiyo ikahitajika uwajibikaji wake ila milki zadi, lazima mtu amiliki matumizi, warahila, na lazima amiliki usafiri. Kal jihad, kama vile jihadi. Jihadi lazima umiliki usafiri na uwezo vile vile. Kama huna usafiri huwezi kwenda jihadi. Basi kama vile jihadi na hija ndio umiliki nguvu, lakini pia umiliki na nauli ya kukufikisha jihadi. Na hija ndio hivyo hivyo, uwe na nguvu lakini pia uwe na nauli na masurufu, matumizi ya kutumia kama jihadi. Wa dalilu asli, na dalili ya asili kabisa kwenye mambo ya jihadi, qala qauluhu ta'ala, kauli yake Allah alisema wala ala alladhina. Huku aya zilikuja kwamba hakuna dhambi kwa watu gani, ikaenda wala ala alladhina, wala hakuna dhambi kwa wale ambao la yajiduna, hawana ma yunfikuna, hawana cha kutoa kwenda jihadi, hawana cha kutoa, hakuna haraj, hakuna dhambi kwao. Kwa lazima wawe na masurufu. Aliyekuwa hana dhambi. Ma yunfikuna haraj, aliyekuwa hawana cha kutoa hawana dhambi. Aya zikaendelea ila kaulihi, mpaka kwenye kauli yake akasema wala ala alladhina, wala hakuna dhambi kwa wale ambao idha ma atauka, pale walipokujia wewe, litahmilahum, uwabebe kwa nauli yako wewe. Kulta, ukawaambia la ajidu, sina mimi, ma ahmilukum alaihi, cha kukubebeni sina nauli hiyo, mturudieni. Wakaondoka pale, tafidhu minadami. Kwa lazima ilikuwa lazima wawe na uwezo na wao wa masurufu ya jihadi, basi na hija ni hivyo hivyo. Wa fi almuhadhab, na katika kitabu Muhadhab, bila shaka Sharh almuhadhab hiyo anasema wa in wujida ma yashtari bihi zad, kama mtu in wajada, akipata ma kitu ambacho yashtari bihi, ya kununulia zadi matumizi, yani vyakula, warahila, akapata pia cha kununulia usafiri au nauli, lakini wa huwa muhtaju ilaihi, lakini kapata, lakini naye pia anakihitajia kile kwa matumizi mengine, sawa. Kwa pengine vipi? Lidaini alai, pengine kwa sababu ya deni adaiwa, sawa. Kamiliki nauli ya kwenda na kurudi, chakula cha kutumia muda wote, lakini ana deni adaiwa. Kwa hiyo hichi alichokipata pia anakihitaji kwa matumizi ya kulipa deni. Vipi huyu na yeye aende tu aache deni huku au alipe deni halafu yatakuwa sio mustati? Anakihitaji lidaini kwa sababu ya deni. Alhal, ilo deni pengine limetakiwa kulipwa haraka, ala alfaur, yani mbio mbio lilipwe. Jamaa anamwambia mimi bwana, habari ya kukusubiri, nataka unilipe mapema. Nimeruka. Warahila wa huwa muhtaju ilayhi lidainin alayhi, anakihitaji kile kulipa deni alilonalo. Huyu lam yalzimuhu, Halazimikiwi na hija. Kwake hija si lazima, haijawajibika kwa sababu sawa, pesa ya kutosha anayo, lakini ana deni, manake akitoa deni haitimii tena ile. Huyu lam yalzimu, hija haijamlazimu. Halan kana dainu, likiwa ni deni la haraka haraka, kwamba katakiwa kulipa haraka, au muajjala, au hata kapewa muda lile deni, bado hana uwezo, anaambiwa. Kwa nini? Lianna daina, kwa sababu deni alhali lile la kulipa haraka haraka, ala alfauri, ndio latakiwa lilipe haraka hilo. Walhaju, hija ala tarahi, tuliona huko nyuma jamani, juzi. Lakini hija uwajibu wake ala tarahi, si kwa haraka haraka. Tuliona ikhilafu ya maulama kwamba wengine wakasema hija wajibu wake unatakikana kwani haraka haraka, kwamba unapomiliki tu uwezo lazima ukahiji, au unaweza ukasubiri mwaka huu mwaka huo ukenda mwaka ujao. Tuliona khilafu za maulama, wengine wanasema wajibu wake ala alfauri, kwamba hutakiwi kuchelewesha madhali uwezo umepata. Wengine wakasema ala tarahi, na hii kauli inayokuja ni katika wale wanaona ala tarahi, kwamba sasa wewe una deni, deni latakiwa lilipwe haraka, ndio kawaida ya deni. Qadauhu ala alfauri, ulipaji wake ni wa haraka. Lakini hija ala tarahi, uwajibu wake ni waku, tunasemaje, kupuruzia, Wa kungojea, kwamba si lazima mwaka huu, unaweza kwenda hata mwaka ujao, mwaka huo, mwaka mbili, wa pele yake na mwingine na mwingine. Sasa kipi kitangulizwe kunapotokezea wajibu miwili? Hii katika fiqhul aulawia jamani, Kuna kitu kinaitwa fiqhul aulawia, kujua kwamba kumetokezea ibada mbili, kuna hija, kuna deni, zote zinatakiwa zitekelezwe. Kipi unatakiwa utangulize? Wanasema utatanguliza deni ala alhaji, na wote wanakubaliana hivyo, ila hawakubaliani hii sababu. Kwenye hii sababu wote hawakubaliani kwamba sababu wanasema hija wajibu wake ni nini? Ala tarahi. Tumeona kwamba wengine hawaoni kwamba hija wajibu wake ni ala tarahi, lakini kwenye mambo ya kutanguliza deni wote wanakubali kwamba deni lazima ulipe deni kuliko kwenda hija. Na sio kwenda deni tu jamani. Mtu ana pesa ya kwenda hija, kwenda na kurudi, lakini hajaoa na anahitaji kuoa, kuvumilia tena hawezi. Tupo ende hija? We hija bwana usende bwana. We chukua hiyo pesa ukaoe, na ukishaolea manake haitimii tena, we bado sio mustafir. Tuelewana jamani? Kwa sababu kinaangaliwa hizo ibada jamani, fiqhul aulawia, Inaangaliwa ibada hii na hii, ipi ya kutanguliza. Naam. Lianna dainu alhal, kwa sababu deni lile lilikuwa la haraka, ala alfauri, linatakiwa kulipwa haraka. Walhaju, hija ala tarahi, kutekelezwa kwake unaweza ukasubiri baadaye mwaka ujao na ujao. Kwa ndio maana fakudima alaihi, ikatangulizwa ibada ya kulipa deni kabla hija. Walmuajjalu, na hilo deni ambalo lenye muda pia, kwamba bwana deni hujatakiwa ulipe leo, sawa, ni muajjal nalo hili. Anasema yahillu alaihi, hii bwana itahalalika kwenda hija madhali lina muda. Fa idha sarafa ma ma'ahu fil haji, sasa atakapotoa ma ma'ahu, kile alichonacho yeye, fil haji, kwenye hija, akisema analipa, lam yajid ma yakdi, hatopata cha kulipia, bihi adainu, cha kulipia deni. Kwa hiyo madha ni faul, kwa hiyo atatakiwa yeye asiende hija. Qala, akasema wa in ihtaja ilaihi almaskani, kwa mfano ikiwa sasa anamiliki matumizi ya kwenda hija na usafiri, lakini ihtaja ilaihi almaskani, ana haja ya makazi, Pengine huku kapanga nyumba na nini, kodi ishafikia kulipa, anahitaji makazi, au hajapanga lakini ndio hivyo, hana pa kukaa huku nyumbani, watu hawana pa kukaa, anahitaji makazi. Kwa maana akitoa pale akatengeneza makazi haitimii tena hiyo. Akihitaji maskani, la budda min mithlihi, hakuna budi, lazima apate makazi yanayofanana na yeye. Jamani, katika sheria kuna vitu, ardhi, heshima. Heshima ya mtu inazingatiwa katika dini, tena imo katika dharuriyat al-khams, sita, wengine wanasema dharuriyat sita, ikiingia nayo ardhi, heshima. Heshima inakwenda kwa mujibu wa mtu alivyo, kwamba huyu ana pesa ya kuendea hija, tunaelewana, na usafiri tayari unatimia, lakini huku anahitaji makazi, tuelewana, anahitaji nini? Makazi. Au pengine kule endako pia na yeye pia atahitaji nini? Makazi. Sasa hayo makazi madha anahitaji, basi makazi yatapigwa hesabu yaliyokuwa yafanana na yeye. Tuko pamoja? Yaani sijekuwa mtu, nafikiri mshafahamu nyinyi, mtu yani high quality, halafu unasema bwana wewe inabidi huyu makazi yake yani akakodue kibanda cha mgongo, akiingia ndani anainama hivi. Tunaelewana? Hiyo sio, bado ataambiwa huyu hana istitaa. Istitaa maana apate makazi yaliyokuwa yaendana na yeye, na huo usafiri pia unaoendana na nani? Na yeye. Shekhe, wewe ushazoea bana, tena gari lenyewe lile mimi sijui kulitaja jamani, gari lilokuwa babu kubwa sijui lipi, mimi najua keri tu. Sawa. Sasa unakuja kumwambia bwana wewe usafiri bwana, daladala zipo. Tena daladala yenyewe kama zile za kwa wenzetu kule za kushikilia nini posi, umkute naye shekhe, mpaka watu wote wakinua lazima wanashangaa kwanza, wakimuona lazima washangaa, na huyu naye anakuja huku, kwa sababu sio mithlihi, inakuwa inamvunjia nini ardhi yake, heshima yake. Kwa hiyo inatakiwa makazi yaliyokuwa mithlihi. Au khadimin, au pengine anahitaji mtumishi, yeye ni mtu wa mtumishi. Mie na wewe hatuna watumishi, watumishi ni wenyewe, si ndio? Sasa anahitaji kupata khadim yeye, basi matumizi lazima yapatikane na ya khadim, ndio istitaa. Ila khidmati, anahitaji wa kumhudumia, basi madhali anahitaji mtumishi na akitoa ya mtumishi haitotimia, lam yalzimuhu, haitamlazimu hija, sababu ina maana bado istitaa haujatimia kwake. Wa in ihtaja ila nikahi, na kiwango kile kikipatikana, lakini huku ana mahitaji ya kuoa, kwamba sasa akioa au akiolewa, tufahamiana, maana sio kuoa tu na kuolewa pia. Huyu naye ataka kuolewa, na kwenye kuolewa si kuna gharama gharama jamani. Kwa hiyo akitoa kile ile mali, gharama zile za harusi na kuoa itapungua, haitofikia, anahitaji hayo. Basi huyu na yeye wa huwa yakhafu al-anf, lakini huyu ambaye lakini awe anaogopea kuingia kwenye zinaa, kwamba yeye sasa kafikia pahala kuvumilia kuoa hawezi tena au kuolewa, anaogopea al-anat, kuingia kwenye nini? Kwenye laana ya zinaa, na pesa ya kwenda hija imetimia. Kwa tukiitoa tukifanyia harusi hii sasa haitimii, na akiwa hakuoa aogopea kuingia kwenye zinaa, hiyo hija atakwenda fanya kule labbaika, kwa akikumbuka mambo mengine. Hapo sasa katika fiqh al-aulawia inasema quddima nikah, inatangulizwa ndoa.
Hija utasubiri upate uwezo. Naam, anasema itatangulizwa nikah. Kwa nini? Lianna alhajata ila dhalika, kwa sababu mahitaji ya kuhitajia kuoa ala alfawri, katika haraka haraka. Kuoa kutatakiwa haraka, lakini kuhiji atakwenda hiji mwaka mwingine atakaopata uwezo, hakupata basi ndo hana uwezo. Lakini wanihtija ilaihi fi bidhaati yattajiru fiha. Sasa mtu anahitajia kile kiwango, kwamba anacho kiwango cha kumfikisha hija na kurudi na matumizi yake, lakini sasa yeye ni mfanya biashara, kiwango kile kile anahitaji kuchukulia mzigo wa biashara, ndo kazi yake ya kutafutia maisha. Waelewana vipi? Wa inhtija, ikihitajika ilaihi kiwango hicho, fi bidhaatin, kwa ajili ya kufanyia biashara, yatajiru fiha, ili afanyie biashara kiwango hicho. Kwa lengo gani? Lihasula minha, ili aweze kupata kwa biashara hiyo, ma yahtaju ilaihi, kile ambacho anakihitajia yeye, linafakati, kwa ajili ya matumizi yake na familia yake. Fakad qala Abu Abbasi, katika hilo amesema Baba Abbasi bin Sarihi, mtu wa Sarihi, anasema la yalzimuhu alhajj, yeye anaona bado na huyu hajalazimikiwa na hija, kwamba yeye kazi yake ya kupatia riski ni biashara. Biashara amekwenda akapata kiwango cha timia kwenda hija na kurudi, lakini mzigo hana. Akitumia hii hija atakuwa kenda, lakini ndiyo biashara imefanyaje? Atakuja kuwa ombaomba sasa. Bwana, usije ukenda kule ukasema wenda hija, alafu ukarudi huku watafuta cha kufanya huna. Kwa mujibu wa huyu bwana Abbasi, Baba Abbasi anasema yeye halazimikiwi na hija. Kwa nini? Liannahu yahtaju ilaihi, kwa sababu yeye kile kiwango anakihitajia ili aweze kuendesha maisha yake. Fahuwa falmaskan kalmaskan, kwa hiyo hiyo itafanana sawa sawa na makazi, kwamba kule walisema wengine kwamba mtu anahitaji makazi na tayari uwezo wa hija upo, atabidi atengeneze makazi akose kwenda nini hija, na hii ni sawa sawa, kwa sababu biashara yake ndio itampa makazi, biashara yake ndio itamfanyia yeye sababu ya kupata matumizi na familia zake pamoja naye mwenyewe. Habari ya kwenda hija alafu akarudi huko hana kitu akaanza kuwatapeli, je, hiyo hija itasaidia nini? Kama vile maskan wal khadim, na mtumishi. Huku walikubali wengine mtu anahitaji mtumishi, basi itabidi yeye ataambiwa kwamba akitoa ya mtumishi itapungua, halazimiki. Anasema hii ni sawasawa na hiyo. Wa fil Mughni, na katika kitabu kinaitwa Al-Mughni cha Ibn Qudama hichi Hanbali, anasema hivi yeye, in kana dainun ala mal'i, likiwa lile deni mtu adaiwa, lakini yeye mwenyewe adaiwa ala mal'i, amejaza, manake mtu ambaye ana uwezo mal'in badili, amejaza kuweza kutumia, lahu, anao matumizi, yakfihi, yanayotosheleza, lilhaji, kuhiji na kuweza kulipa analo, lazima huyo itamlazimikia. Maanake sio kila mwenye deni tu, ana deni lakini ala mil'i, yani yeye kajaza, manake ana uwezo wake kwamba aweza akalipa deni na pale pasipungue, basi huyu yalzimu, lazima hija itamlazimu. Kwa nini? Liannahu qadirun, kwa sababu huyo ana uwezo. Wa in kana ala mu'sirin, ama ikiwa ilo deni liko kwa mtu hali ngumu, mu'siri, mwenye hali ngumu, au ta'adhara istifauhu, au imeshindikana kulilipa deni hilo, kulikamilisha alaihi, huyo lam yalzimuhu, madhali hali ngumu, yeye hailazimikiwi na hija, tabidi alipe deni. Wa inda Shafiia, na kwa upande wa Kishafi wao wanasema annahu, ya kwamba idha badala rajulun li akhari rahila, idha badala, hii shida sasa, idha badala, atakapotoa Rajulu, mtu, li akhar, kumpa mwingine, rahila, kampa kipando, bwana hichi nenda Maka. Min ghairi iwadhi, kampa haye hakutoa badala, sio kwamba bwana chukua usafiri huu lakini nipe kiasi fulani, hakuna badala toa. Nasema lam yalzimuhu kubuluha, halazimikiwi kukubali, anaweza kukataa. Tupo pamoja? Narudia, maana mmenitolea macho kwa kweli. Anasema wa inda Shafii, kwa upande wa Kishafi, na sie nafikiri watu wote wanakwambia wako Shafi, Sikilizeni mashafi. Annahu, ya kwamba wanasema idha badhala rajulun, atakapotoa mtu, liakhar, kumpa mwingine nini, kampa rahila, kampa kipando, usafiri, min ghairi iwadhi, lakini hakutoa badala. Sio kwamba bana chukua nikodisha chukua, hakuna badala, yeye kapewa tu, nenda usafiri huo. Lam yalzimuhu qubuluha, huyu aliyepewa halazimiki kukubali, sitaki. Tuko pamoja? Sasa wale tunaochukuliwa je, si ndio kama hivyo eh? Hajasema ukatae, hulazimiki kukubali. Hulazimiki kukubali, manake unaweza ukakataa, unaweza ukakubali. Kwa nini? Anatoa sababu mashafi, lianna alaihi, kwa sababu alaihi, juu ya jambo hilo, fi kubuli dhalika, katika kukubali hilo, minna, kutakuwa na masimango. Kuna siku waweza mkera kaja akakusimanga, we nini bwana, we nikupa usafiri wangu mimi nimekupeleka bwana. Hakutakiwi. Kuna mambo hayatakiwi masimango, japo ni yote hayatakiwi masimango, lakini kuna mambo yamezidi, hija na masuala ya mazishi. Ndio maana kwenye mazishi atakiwa maiti ajizike mwenyewe. Nyie mna mambo yenu, changisheni nyie, changisheni nyie wenyewe. Nyie mnataka muweke sijui matanga maforomali, sijui mnataka mpike ubwabwa mle siku 6 3, haya changisheni. Lakini marehemu kama marehemu atakiwa vile vitu ambavyo vinamhusu yeye vitokane na mali yake yeye, kusijekuwa na nani masimango. Hata mwanawe waweza simanga. Ikatokezea kuna siku angombana, bwana hawana hisani, alipokufa baba mimi nilitoa 70,000, ule ubao mmenunua peke yangu. Masimango hayatakiwi. Akaribia kule kaburini, atoke akuleta ubao wako, lakini hawezi. Kwa hiyo hii mambo ya kuchukuliwa chukuliwa ina masimango wanasema. Kwa hiyo hulazimiki kukubali, ukitaka waweza kataa.
Sio wale watu wale zamani waliocheka sanda zao walikuwa sahihi.
Aka wako sahihi wale walikuwa wajua sana, waliweka sanda zao. Ehe, wale walikuwa wako sahihi kabisa, wengine mpaka kaburi. Ndio itakiwavyo, lakini si lazima uweke. Ni hiyo kwamba familia zetu hazisomi dini, hazijui dini, na zinazojua hazitekelezi dini. Ikiwa familia inajua na inatekeleza, haina lazima, kwa sababu we bila shaka utakapokufa utakuwa umeacha tu kitu chochote kile, umeacha tu. Tupo hata baskeli kweli hujaacha, utakuta baskeli huna. Tupo basi wao watajua kwamba kitu chake ni baskeli yake, hii ndio itamzika. Kwa sababu hata wazee waliokuwa wakiweka sanda, si kwamba wale wengine wakiweka vitambaa, wengine walikuwa wanaweka pete yake ya dhahabu, sema jamani, sanda yangu hii, pete ndo sanda yake. Maana yake anajua kwamba akifa ile itauzwa, itapigwa thamani, atalipiwa manini yake. Unaacha pesa leo, watu wanazitumia zile, alafu wanakuja kuchangishana nini yako, na pesa umeacha, alafu wanakuja kukaa pamoja, marehemu aliacha haya, wanakuja kuridhisha wao, wanachangishana maziko yako wewe. Ndani yake kunakuwa na minna, masimango, masimbulizi, yaweza kuja kusumbulia wewe. Wa fi tahammul alminna, Na katika kubeba masimango mashaka, hilo jambo bwana lina shida. Yaani mtu kukusimanga bwana, we nini we hivi na hivi na hivi, kuna mashaka ndani yake. Kwa hiyo hakulazimiki kukubali, kuna mashaka. Ila anasema isipokuwa huyo atakayekupa kipando, atakayekupa usafiri wa kwenda kule, idha badhala lahu waladuhu, labda awe amepelekwa na mwanawe. Na ndiyo maana watu wenye uwezo wao huwapeleka na wazazi wao. Au huyo hakusimangi na hataki kusimanga, ajisimanga mwana si cha kwake. Mtume alisema kumwambia mtoto, wewe mwenyewe na chako wote mcha babako. Akipelekwa na nani? Na waladuhu. Badala lahu, akilipiwa yeye waladuhu na mwanawe, ma kitu ambacho yatamakkanu bihi, kitamuwezesha yeye min alhaji, kwenda kuhiji. Huyu lazima, huyu itamlazimu. Kwa nini? Liannahu amkanahu alhajj, kwa sababu yeye ameweza kuhiji min ghairi minna, pasi na masimango. Kwa hiyo lazima huu itamlazimu. Wakalat alhanabila, na wakasema watu wa Hambalia, wao wanasema hata huyo mwanawe la yazlimuhu alhajj, hayamlazimu kuhiji, bibadhli ghairihi, kwa kupewa na mwingine, lahu yeye hata mwanawe, wala yasiru mustati'an, ndio na wala hatokuwa mwenye uwezo bidhalika, kwa kupewa na mwingine, bado uwezo hana. Tunalazimishana uwezo Sawaan kana almubadhilu albadhilu, anasema ya kuhambalia, asema sawa akiwa mtoaji mlipaji, qariban, ni mtu wa karibu jamaa yake, ndio kama hivyo mwanawe na mwingine, au ajnabian, au ni wa mtu wa nje kwa kando. Wasawaun, na sawa sawa tu, badala lahu arrukubu, amempa yeye kipando, wazadi, akampa na matumizi, au badala lahu mala, au kampa tu mali, bwana utajua mwenyewe, utatoa nauli umo umo, utafanyaje? Kwa hiyo kihambalia haifai. Tuko pamoja jamani? Sasa sijui hata nisemeje. Unajua tuna matatizo ya kujua aulawia. Tuna matatizo Waislamu, hili ni tatizo letu Waislamu ya kujua aulawia, fiqhul aulawia. Sasa haya yakisomwa wewe utaona ya ajabu leo. Aka manake tunavyofanya tofauti na haya, si ndio? Ni kwa sababu sheria imeangalia aulawia. Sheria inaangalia nini? Aulawia, vipaumbele. Katika dini kuna kitu kinaitwa vipaumbele. Nilisema hapa inawezekana kukatokezea ibada mbili wakati mmoja. Sasa ufanye ipi na huna uwezo wa kuzifanya zote? Hapa kuna somo laitwa fiqhul aulawia, lifanye kazi kujua kipi cha kukipa kipaumbele. Ndio wakati uliopita kwamba kuna hija na ndoa, na ndoa imefikia wakati kwamba ujamaa hawezi kuvumilia, unaambiwa kipaumbele kwenye nini? Ndoa. Kuna hija na deni, tupo, unaambiwa kipaumbele unaweka wewe kwenye nini? Deni. Sasa vile vile na hii ni kutokujua kipaumbele, kwamba hawa ambao wanawapa uwezo watu kwenda kuhiji, sisemi wamekosea. Tumeona hapa mtu akitaka aweza kubali, akitaka, lakini leo unaweza ukakataa kweli. Wanasema ndu bandani, umeokota dodo kwenye mnazi, haikataliki kwa sababu ndo huna jinsi. Lakini lau wale wenye kuwawezesha watu wa hija wengekuwa wanafuata aulawia, basi wengefanya vyengine. Kwa kuwa hatuna fiqh aulawia, hata ukiambiwa hivyo vyengine utasema hii sasa hata too much. Ibada jamani zimegawika aina nyingi, lakini zimegawika aina mbili kuu. Kuna ibada ambazo maslahatun khassa, maslaha yake yanamhusu mtu binafsi anayefanya ile ibada.
Na kuna ibada ambayo maslahatul amma, ina maslaha kwa wengi au ya jamii nzima. Twaelewana? Katika kupima aulawia pia viko vipimo vingi, sio hivyo tu, lakini miongoni mwa vipimo hicho ni kipimo cha kupima kipaumbele. Tumeona pia hapa kipimo cha kupima ibada, kuna ibada ambayo alfauri, kuna ibada inataka kutekelezewa haraka, si ndio? Na kuna ibada ni atarahi. Kwa ina maana zikitokea hizi zimekaa pamoja, basi inabidi ufanye ile ambayo ala alfauri, ile ya tarahi unaiacha. Waelewana? Kwa hiyo na haya tukipima kipimo hicho kwamba kuna ibada maslaha ya nafsi na maslahatul amma, sheria inasema yuqaddamu maslahatul am ala maslahatul khas, itapewa kipaumbele ile ibada ambayo itakuwa na maslahi kwa wengi kuliko maslahi ya watu wachache. Twaelewana? Sasa hija maslaha yake ni ya nani? Ni ya watu wawili tu. Yule aliyekupeleka ana fungu lake kubwa tu, mashallah, tayari eh? Na wewe mwenyewe uliokwenda na wewe utapata zako mashallah ya kwenda kuhiji, utarudi kayaumi wala tu kama umehiji haji mabrur, lakini ni wewe na yeye basi. Na yawezekana ukirudi hapo hija yako pengine ikabatilika, kwa sababu tuliona huku kwamba ili hija iwe sahihi si kwamba inasahihika kule tu, pia unaporudi huku unakuja kuendelea kuisahisha hija yako, urudi ukiwa ni baran. Tulipita huko jamani eh? Uwe ni mwema, unalisha watu vyakula, manake umebadilika, umekuwa laini alkalam na mengineo. Sasa ibada ziko nyingi zenye maslahatil amma. Unaweza kumkuta mtu leo tupo anakuja kuchukuliwa, anawezeshwa kwenda hija. Nifahamike uzuri, sisemi haramu, tuko pamoja eh? Lakini huyu achukuliwaye kwenda hija, pakukaa yeye na watoto wake hana. Waelewana? Hana pakukaa, watoto wapata shida na yeye mwenyewe apata shida, hana pakukaa. Na kama anapo si
Si hadhi yake.
hadhi yake, apelekwa wapi? Sasa je, kwa mfano hii milioni 16 ungesema bwana wewe usiende hija, hii milioni nakupa, hebu tafuta pahala pa kuishi na watoto. Jamani, si ingalikuwa sadakatun jaria tena hii?
Afanya biashara.
Kwanza maslaha ingekuwa ni kwa wengi, ingepata maslaha yeye na watoto wake na wanaokuja, na kwa yule mfanyaji wa lile kwake ni sadakatun jaria. Lakini hija ni sadakatun jaria? Jamani, mwanifahamu? Hii ni kwa sababu hatujui au tuseme tunajua lakini hatutekelezi fiqhul aulawiyya. Anapelekwa hija, akirudi jamaa pa kuishi hana, adaiwa kodi, tupo atupiwa vyombo vyake nje, tupo ana mideni tayari, anarudi tele na hawezi kuilipa tena. Sawa, alipokwenda hija kalipiwa madeni, tupo kesha rudi hija sasa, ikimaliza ile kodi aliyolipiwa hana uwezo wa kulipa tena kodi. Alhaji ana mideni ya kutoka, anatolewa vyombo mpaka afukuzwa nyumba, halipi madeni. Mwanielewa? Mimi nina tabia kulazimisha kuelewa, mtaelewa tu kwa uwezo wa Allah. Hapa tunakuwa hatukufanya vizuri sana, tumeacha ibada rajih, tumefanya ibada marjuh kwa pale. Lakini mtu anaona tena akupe pesa ukajenge nyumba, yaona kama hapati thawabu. Yeye apate thawabu akupandishe pipa bwana uruke huko, aona ana thawabu nyingi. Ni kweli unazo, lakini hii ingekuwa ni jaria zaidi kwako. Na yule wala hapati dhambi kwa hajenda hija, maana hana uwezo. Tayari kwa pamoja na mimi. Sisi basi sasa yule hapati dhambi, yeye hana uwezo ati.
Ingesitirika na watoto akaishi vizuri mashallah, wakafaidika. Inshallah muda umesonga,
Tumalize na mlango gani? Ya tano hiyo.
tumalize na ya tano, sio? Ha. Anasema sharti la tano, alla yujada ma yamna'u nasu min adh-dhahabi ila al-haji. Alla yujada, kusipatikane ma kitu ambacho yamna'u nas, kitawazuia watu min adh-dhahabi ila al-haji, kwenda hija. Kukiwa kuna kitu kitawazuia kwenda hija, bado huyu si mustati. Kwa mfano kalhabsi, kama kufungwa, kuzuiwa ni kutoa mahabusu, kwamba pengine akenda huko, pengine njiani watu wanakamatwa, tupo, basi atakuwa sio mustati, hata kama ana mali za kutosha za kumwaga. Wal khawfi, au pengine anahofia min sultanin jairi, anahofia kiongozi jeuri huko njiani, pengine kuna kiongozi kafiri anapita nchi kama hiyo, na anajua bwana jamaa huyo ana usongo na Waislamu, kijua huyu bwana aenda hija huyu, huyu atani, au pengine hata akijua hii hija huyu Muislamu atapata shida, na njia ndio hiyo, hakuna nyingine, basi huyo atakuwa bado sio mustatii, kwa maana atakuwa hajawajibikiwa na hija. Sultani jairi, ambaye sultani huyo yamna'u nasa minhu, awazuia watu kwenda kufanya jambo hilo. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapo, kama kuna maswali tuulize. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam wa zidna ilma ya rabbal alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.